Unamlazimisha Kagoma kucheza wakati ni injury. Wewe una akili au mpumbavu? Unamlazimisha Hamza kucheza, ni majeruhi, ameshindwa kulitumikia taifa. Wewe kiongozi mpumbavu, eh?
Na Simba
Ameguswa very soft contact, yani ni soft contact, amelala masaa 24 uwanjani. Hii Yanga kwanza leo navua utani na wao, makolo sio watani wangu. Mimi level zangu sasa hivi mtu ambaye nimecheza naye nikaenjoy ni KMC Ken Gold. Ndo kidogo naweza nikachagua nani awe mtani wangu. Yaani KMC Ken Gold ndo ninachagua.
Ateba bado kidogo tu kulaza mapema.
Huyo useless striker. Ateba. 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 Nimfananishe Ateba na mnamkumbuka kuna mchezaji wetu alikuwa anaitwa Ipe. Badala ya kufanya kazi ya striker alikuwa anafanya kazi ya beki, ndo Ateba. Kwanza leo amekimbia mikimbio milioni 3 uwanjani. Amefika kwenye boksi bila mpira mara 800. Kafika kwenye boksi bila mpira mara 800.
Piga shuti.
Kapiga shuti moja. Alikuwa anajaribu huyu Diarra ndo yule ambaye ni first 11 ya Mali au hii ni photocopy. Akapiga kishuti chake cha mazoezi kama anacheza na Kiluvya. Afu Diarra akamwambia mlingoti wa chuma niko hapa.
Alama 5 tayari kibindoni. Ndio safari ya ubingwa ama ligi bado?
Sasa wao wenyewe walikiri kwenye midomo yao. Ita shabiki wa Simba hapa walikiri. Mtu wa kumzuia Yanga ni yeye. Nyie waandishi mashahidi, mtu wa kumzuia Yanga ni yeye Kolo. Kama yeye kashindwa kunizuia ni nani tena? Nilikuwa natamani baada ya mechi ya leo tungecheza mechi inayofuata saa 5 usiku, kuna taa saa 5 usiku tucheze mechi nyingine ya ligi.
Anasema ukiinject ubaya ubwela watu watakimbiana.
Ubaya ubwege. Ubaya ubwege.
Ina maana gani?
Waje fronti waseme ukweli bwana, mashabiki zetu sisi bado wadoado tunajitafuta. Yaani na Ateba, nina Debora Fernandes, nina Hamza. Una Hamza kacheza na nani? Una Debra kacheza na nani katikati? Afu wawe na heshima wachezaji wetu wazao waliowasajili. Kuna mchezaji kabisa ni edge go. Amezidiwa mpaka ikabidi wamuingize Kijili wacheze wawili, aibu hiyo.
Nani?
Kapombe kazidiwa mpaka sijawahi kuona fullback wawili wanacheza the same position dakika 90, ni aibu.
Ubaya bwege.
Wawe na adabu na wachezaji wetu wazao wanaowasajili. Kapombe kashawapa faida, ni edge go, wamwamini Kijili. Wewe Pacome unamwongelea mchezaji most expensive. Most expensive. Alafu sisi hatuna muda wa kuwajibu. Sisi tunawajibu dakika 90. Unanisemea Pacome, nipe statistiki leo uwanjani za huyo Ateba. Unamsema Pacome, nipe statistiki za huyo Debora Fernandes. Unamsema Pacome, niambie ule mchomoo wa Maxi, yule Pinpin Kamara angeuchomoaje? Asanteni.
Kwamba Yanga ndo atabaki kuwa mshindani peke yake. Kwa sababu wewe unapokuwa unaongea oh sijui refa sijui nani, wewe katika mechi 12 umeshinda mechi moja. Sasa utasema kwamba unataka kupambana na Yanga? Katika mechi 12 kashinda mechi moja, tumemfunga mechi 6, mechi zilizobaki sare. Au sasa wewe unakuja unakaa kwenye public unasema kwamba oh Kayoko sio moja ndo halali. Haya basi yeye basi ndo mechi inayofuata. Mechi inayofuata sisi ndo toka tuko nyumbani, yeye ndo awe refa sasa. Kwa sababu kutokana na maneno wanaoyaongea, yani wanaongea vitu ambavyo havipo. Kwa sababu ukiangalia kama refari, yani kwa na ndio maana wale Simba wanatembea na Kayoko sasa hivi kwa ajili ya kupata matokeo. Na ndio maana walisema hivi hata kwa goli la mkono sisi tunashinda. Yani kwa vyovyote vile lazima tushinde. Oh sijui leo sisi mechi lazima tuloge. Sisi tukaambia sisi tunamuomba Mungu. Mungu ndiye alileta mimea hapa Tanzania na hii dunia. Sasa kama mimea itamshinda Mungu basi sawa. Oh mvua imenyesha Simba anashinda. Nikasema hivi goli 5 ziliingia mvua ilinyesha. Je, na hii ilikuwaje? Kwa sababu tunasema kwamba kitu kimoja kwamba hii mvua ambayo inanyesha sio ushindi wa Simba. Hii mvua inaonyesha ni kupunguza idadi za magoli ya Simba. Yaani mvua inaonyesha sio kusema kwamba Simba anashinda. Yaani hiyo kauli waitoe kichwani mwao, ni kupunguza idadi ya magoli.
Okay. Sawa, mnawaacha alama 5 baada ya kuwafunga leo na walisare na Coastal Union. Ilikuwa hivi hivi msimu uliopita. Mbio zinaweza kurejea kwenye kile ambacho mlikifanya?
Hii tuishaipanga katika system yetu kwamba sisi tutachukua ubingwa mpaka 2030. Yaani ubingwa tutachukua mpaka 2030 kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza katuzuia sisi kuchukua ubingwa na wala hakuna mtu wa kutuzuia. Niliwaambia moto toka mwanzo, nikasema Diarra kupoteza clean sheet kwenye mechi ya leo bora akapoteza na maji maji, lakini sio na Simba. Kwa sababu watu wanaongea, Ateba aliongea akasema kwamba haijui Yanga anajua kufunga. Kwa sasa tunamwambia kwamba kitu kimoja kwamba akaulizwa kwamba je, unaijua Yanga au unajua kufunga? Alafu ndo atoe jibu. Watu walishakuja kuapa kuhusiana na Yanga. Yanga sasa hivi Afrika inaogopeka. Au wao walisema mechi ya kwanza tumewafunga goli moja, wakasema hawajajipata. Hii mechi ya leo nao watasemaje?
Mwamuzi
Nani?
amewaua.
Ile na wenyewe walisema mwamuzi katuua. Wao si wamejipata? Mimi niliwaambia kwamba kitu kimoja, wamesale na Coast, walikuwa wanaongoza goli mbili, Coast kasawazisha na Alimanusura afungwe. Alafu wewe unajiongona ngaa, unakaa kwenye public unaongea unasema nataka kupambana Yanga. Yanga haipambani na mtu yoyote hapa Tanzania. Sisi tutachukua ubingwa, tunaweza tusiruhusu hata goli hata moja. Katika timu ambayo haijaruhusu goli ni Yanga peke yake.
Shukrani sana.
Yaani hii nani yenu hii NBC. Yanga peke yake ndo hajaruhusu goli.
Nikushukuru.
Na mimi nashukuru.
Maliza na Bigi Pesa.
Njoo ukae hapa. Niende wapi na kusubiri wewe?
Nizungumze naye nini mimi?
Pole.
Ameyataka mwenyewe.
Mtoto kautaa.
Mimi nitangia na kuwa nashabikia naye Yanga. Sijui imekuwaje kakengeuka ukubwa. Nampa pole ya nini tena? Kayataka mwenyewe aendelee nayo. Na hii bado
Wachezaji wenu wana umri wa kocha.
sisi wachezaji wetu wana uzoefu. Na ile clip nilipeleka. Ile wachezaji nyinyi wazee na yenyewe clip 4 nilipeleka msimu huu. Kuna clip ya kwanza ya yule mvunja kuni, mechi ya Kongo ilivyoisha hapa nikamfuata Kamanda Baka hapa. Nikamwambia Baka, umemsikia mtoto anaotaka? Akaniambia nani? Nikamwonyesha, akaniambia mchezaji anatumia mguu mmoja tu huyu, subiri. Katoka hapa nikaenda kwa Mbeya Boy Dickson Job, nikamwambia mtoto kautaka huyo. Akasema tuachie sisi. Sisi tumemkaba Peter Shalulile dakika 180 ya kupiga shuti. Sembuse huyu mvunja kuni huyu, subiri.
Ulimi kama mbwa ulitoka shauri.
Nikatoka hapo kuna clip moja ya mchezaji mmoja hivi ana dread. Na hajapangwa, alikuwa anataka nicheze dabi nione ugumu wake, na nikapeleka. Kwamba bana ukija anataka aone dabi, anasema afu ya mwisho nikapeleka ile ya Ahmed Ally. Kwamba Yanga wachezaji wao umri wao sana kocha wao. Wakasema nani? Sisi hao. Tutakutana kwa Mkapa. Si unaona leo? Kaka timu yao imesha dakika 20 tu. Ulimi wote nje. Au mnasema vijana, ulimi dakika 20. Ulimi wote nje, mnasema vijana. Kesho asubuhi, ndugu zangu waandishi wa habari, wana Yanga ambao mko hapa, asubuhi kesho Jangwani nina ng'ombe kama 20. Tuna supu pale asubuhi. Na supu ya mwaka huu ndo ni tamu. Supu ya mwaka huu ina utamu kwa sababu tumeitolea jasho. Mimi nawaambia hapa nikienda kuongea na fiji langu bovu, nitawaambia yule engineer yule, Mungu amweke.
Bwana Mwijaku aliahidi nini Mwijaku?
Bonus hela nyingi sana ndugu yangu. Yaani bonus ambayo inapewa, tukisema tuipange hapa wewe na alama mbebane, bado ile itakuwa ndefu. Ikipangwa zile noti, wewe na alama mbebane, bado itakuwa ndefu.
Bwana Mwijaku aliahidi nini jana?
Sijui mimi. Alisemaje?
Mara ya mwisho amekwambia nataka kuacha kazi.
Amekoma, alikoma. Swala la mke arudi tena.
Amesema nataka kuacha kazi.
Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, twendeni tukapumzike, tuje njoo njoo njoo. Mtoto mbona kanifanana nayo?
Mtoto alikuandika kwenye paja la uso anataka kuone huyo hapo. Sema amefutika tu. Alikuandika kwenye paja
Ali akabidhiwa mtoto wake.
Nimelazimisha tena tuondoke, anasema mpaka nimuone Ally Kamwe.
Sawa, ongea huko akusikie. Sawa. Unaipenda Yanga eh? Umefurahi leo eh? Baba yuko wapi? Baba huyu hapa eh? Haya basi Sala, wewe Sala kuwa mkubwa uje kuwa kiongozi wa Yanga siku moja. Sawa eh? Haya inshallah. Mchukue mtoto baba. Safi kabisa. Eh bana eh? Mmoja yuko wapi?
Tunafungua mlango, hatutaki mrekodi.
Wewe tulia.
Tunafungua mlango, hatutaki mrekodi.